Moja ya habari kubwa sana ambazo zimezungumzwa kwa takribani wiki tatu mfululizo ni kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda. Habari yake imekuwa kubwa na hiyo yote ni kutokana na maswali kadha wa kadha ambayo Watanzania ama tuseme Wanaarusha wengi wamekuwa wakijiuliza, yuko wapi Mheshimiwa Paul Christian Makonda? Katibu tawala alijitokeza hadharani na akaeleza wazi ya kwamba Makonda yupo likizo, lakini bado vichwani mwa watu wengi, hata ukipita katika mitandao mbalimbali ya kijamii, wamekuwa wakiwa na mashaka mashaka. Hiyo yote ni kutokana na namna ambavyo vitu vingi vimezungumzwa kutokana na ukimya wa Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Sasa Mange Kimambi amekuja na majibu ya wapi alipo Mheshimiwa Paul Christian Makonda, na ikumbuke kwamba hapo awali Mange Kimambi alipokuwa akiulizwa na baadhi ya wafuasi wake kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram kwamba vipi ama aseme lolote kuhusiana na Paul Christian Makonda, yeye alijibu kwamba hatoweza kusema kitu chochote kile kwa sababu hana taarifa za uhakika kuhusiana na alipo Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Na tukaona mengi yakiendelea kuzungumzwa, mengine ni ya kutisha kabisa, jambo ambalo Watanzania walio wengi wamekuwa wakiomba kwa Mwenyezi Mungu hicho ambacho kilikuwa kikisema vibaya kuhusu Makonda basi kimwepukie mbali kabisa. Sasa siku ya leo Mange Kimambi kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ameuhabarisha umma yuko wapi Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Lakini kabla sijakupeleka huko kwa Paul Christian Makonda, Mange Kimambi rasmi ametangaza kurudi kwenye mambo ya siasa. Tunafahamu vyema hapo katikati alijikita zaidi kwenye umbea, mambo ya hapa na pale, lakini sasa kasema rasmi anarudi kwenye siasa, na ni kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter. Mange Kimambi ameandika ujumbe uliosomeka hivi: Part 1. Wengi mnauliza why niko kimya, wengine mnarudia kuniambia nimelipwa na CCM na ndiyo maana nipo kimya. Hapana, sijalipwa chochote, ni mambo mnahisi kama mlivyohisi kipindi cha Magu nilipokuwa nimekaa kimya. Mange anaendelea anasema, sasa ni hivi, nataka kurudi kufanya siasa upya, ila under certain conditions. Anaweka masharti hapa Mange Kimambi ili aweze kufanya siasa. Anasema moja, kuwe na plan of action na sio kulialia tu kwenye mitandao na mimi kumwaga mitusi bila matokeo. Nachomaanisha ni kwamba lazima kuwe na plani ya nchi nzima kuandamana kwa amani, no violence. Na sio Tanzania tu, ila hata sisi tuliopo nje tuandae maandamano kwenye embassy zetu zote duniani. Maandamano ya hapa Marekani nitayaandaa, yaani tarehe fulani wa Tanzania wote nje na ndani ya nchi, we protest peaceful, nasisitiza no violence of any sort, ila maandamano lazima yawe makubwa na ya kihistoria. Why naongelea maandamano? Kwa nini nisitoe suggestion zingine? Naongelea maandamano maana maandamano ndiyo njia pekee iliyoonyesha mafanikio duniani kote katika kuleta mabadiliko. Kuongea, kutukana, kulialia hakujawahi kuwabadilisha wanasiasa. Mlimsikia rais mwenyewe akisema kwa mdomo wake kuwa sasa hivi kajigeuza. Huko kidogo maneno aliyotumia ni makali, kwa hiyo sitoweza kuyaendelea kuyasoma, lakini narudi kwenye sharti la pili ambalo Mange Kimambi ameliweka ili arudi kufanya siasa. Anasema mbili, siwezi kuacha ajira yangu inayoniingizia kipato kizuri zeni nirudi kwenye wanaharakati wa bure. You guys have to promise kuwa mtasubscribe kwenye subscription channel yangu hapa Instagram na pia app yangu ili nisipoteze kipato changu. Otherwise nitaendelea na umbea wangu tu, maana Nina watoto wanahitaji kwenda chooni. Wanaharakati wa bure siwezi kuufanya. Mange Kimambi anaweka sharti la tatu, anasema tatu, tukubaliane exactly the issue zinazotuumiza kama wananchi na sababu za kuandamana. This is Calvin, we need to be on the same page. Kwangu mimi issue za kuandamana sasa hivi ni kama zilivyofanywa Wakenya wakaandamana. Moja, katiba mpya. Mbili, ugumu wa maisha. Tatu, hakuna ajira. Nne, tozo za kipuuzi. Tano, bandari kuuzwa. Sita, bei kubwa ya mabando. Nne, uminywaji wa demokrasia. Anasema sasa kama mko tayari kwa hizo conditions tatu, niambieni nianze kupiga kazi. Kwa hiyo Mange Kimambi ili arudi kufanya siasa nchini Tanzania, kupitia mitandao yake ya kijamii ametoa masharti matatu ambayo nimekusomea hapo, na amesema hivi kwa kumalizia, sasa kama mko tayari kwa hizo conditions tatu, niambieni nianze kupiga kazi. Nitakusomea maoni matano tu ya watu jinsi walivyomjibu Mange Kimambi. Huyu anajiita Mr. Health amesema vile machawa wa mboga mboga wanavyopitia comments na kuona mapokeo ya Watanzania ni makubwa katika hili kuliko matarajio yao. Kisha akaweka picha hapo, ni kama kuna simba lakini pia ni kama visanamu vinacheka. Lakini huyu anajiita Ladius anasema kwa kweli hoja zako zina mashiko, hasa swala la kuwa na mpango thabiti wa kuleta mabadiliko. Maandamano ya amani yameonyesha matokeo mazuri duniani kote, lakini ni muhimu pia kuwa na mikakati ya kudumu. Lakini huyu anajiita Mbele Young anasema kusema kweli maisha ni magumu sana. Lakini huyu anajiita Omi amesema Watanzania maisha yamekuwa magumu kama chuma. Nadhani kwa hizi komenti tatu utakuwa umeona nini ambacho Watanzania baadhi ambao wamemjibu Mange Kimambi kuhusiana na yeye kurudi kwenye siasa. Tukiachana na hilo, kitu kingine ambacho Mange Kimambi amekizungumza sasa kuhusiana na Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Unaweza ukajiuliza maswali mengi sana, kwa nini inazungumzwa ingali tayari mtu walishasema yupo likizo. Maneno yamekuwa ni mengi dunia ya sasa hivi katika mitandao ya kijamii, kila mtu anaweza kaandika chochote ambacho anaamua kukiandika ili mradi tu ana bando. Kwa hiyo mengi yamezushwa kuhusiana na Mheshimiwa Paul Christian Makonda, na ndio maana imekuwa ni maada kubwa sana. Sasa Mange Kimambi kuhusu Makonda ameandika hivi: huyu mtu yupo na ni mzima, ila yuko vacation, anatikisa wezele, kachukua livu yake ya mwaka na soon mtamuona, ila kwa vile mmemuongelea sana, they are trying to create drama ambayo haipo. Huo ndo ujumbe wa Mange Kimambi kuhusiana na wale ambao wamekuwa wakihoji mara zote kwamba yuko wapi Mheshimiwa Paul Christian Makonda. Na siku ya leo kitu cha mwisho ambacho amekiandika Mange Kimambi, ameweka picha yake ambayo inamuonyesha yuko Hollywood. Kama umekuwa mpenzi wa kuangalia sinema mbalimbali, basi jina Hollywood litakuwa si geni sana kulisikia ama kuliona Hollywood, Marekani huko. Sasa ameandika, moja ya sababu zilizofanya nikaacha kuandika hapa mtandao wa X, zamani Twitter, ni sababu nilitaka kuwaonyesha Watanzania kuwa Mtanzania mmoja tu ndiye anaifanya serikali inafungia mtandao wa X. Nilitaka kuonyesha kuwa serikali inaogopa Mtanzania mmoja tu kiasi cha kufungia mtandao nchi nzima. Nilitaka kuwapa proof kuwa ni Mange Kimambi ndiyo aliyefanya kutaka mtandao wa X kufungiwa. Si hiyo, nimeondoka mpaka leo kimya. Hakuna anayetaka kufungia mtandao wa X tena. Kwa Mange Kimambi bwana ameandika vitu kama hivyo hapo, na wale ambao walikuwa wakijiuliza maswali mengi sana kuhusiana na alipo Mheshimiwa Paul Christian Makonda, Mange ametoa wasiwasi, anasema yupo ni mzima kabisa. Na kama mnavyomjua Mange kidogo, wengi wanasema anatoa taarifa za kweli, anaaminika na kadhalika. Ngoja tusubiri, muda ndio jibu sahihi kwa kila kitu. Makonda yupo basi ataonekana, kwa sababu hata kama yupo likizo, likizo yake itaisha na atatakiwa arejee kazini. Mpaka wakati mwingine, karibu sana. Usisahau kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.